We jini amka, jini amki. We jini chokola. Jini amki. Jini kazimia kakata moto. Kalala. Kaka, ona mimi huyu jini umwaka kaka niletea chokola. Yesu alikuwa anajifanya anaweza kupambana. Amka nakwambia utaamka leo. Jini kakaa kwenye jeneza na moja wala mbili, wakaona wewe usinitanie. Kule anazidi kugongewa hodi. Wewe fungua bwana, sisi ustazi anataka kuchoma ubani humu, kufuza majini kama kuna pepo mchafu kapita. Sijui umeelewa? Vyumba vyote tayari. Wewe mbona chako hutaki kufungua? Ah, anakuja mama, anakuja anavaa. Anaelewa basi. Huwezi amini yule mkaka akatoka ndani ya jeneza lile. Mimi sielewi, akasahau hata kufunika. Afika pale mlangoni, mamake, wewe, Bahati fungua wewe. Bahati akabidi afanyaje tu afungue, anafungua sawa mama. Shwara. Ustazi kazama ndani, mama kazama ndani. Walichokikuta wote, mama, Bahati. Ili dudu mengi sasa ngapi? Sanduku hilo. Sio umeelewa? Mara anamuona yule mtoto. Na mbona yule yupo ndani? Yule si ndo mchumba wako? Mama huyo jini huyo. Wa! Mama watu walianguka kaa furushi la mavi ndi chini. Ustazi. Bismillahirrahmanirrahim. Yaani akasali, sijui unaelewa, sali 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 ustazi, sali. Ah, ustazi bwana. Akaona ngoja nikalishike na lile jeneza. Usali pale akaona itoshi. Subiri nikalishike na lile jeneza, akaenda kulishika jeneza, akapigwa shoti yani kama akakunjwa hivi chini mpaka ukutani, dum. Kadondoshwa, kabamizwa ukutani. Ustazi akaona wewe hapa mimi sina jinsi. Hapa uhai wangu utaokolewa na mbio. Anakimbia yani unajua zile mbio mpaka kichogo kina nani kisigino kinadunda kisogoni. Ustazi kakimbia akafika pale nje. Ah, aisee, ama humu ndani mmekuta na tatizo kubwa sana. Yaani hapa aisee, subiri niombe msaada kwa maustadhi wengine ili tufanye dua ya wengi inasaidia. Kweli akapigiwa ustazi Juma. Bagamoyo, ustazi, kuna kitu kimetokea hapa. Ustazi akasema nini? Akahadisiwa ustazi mazingira yote yalivyokuwa. Ustazi akasema ah, jambo dogo hilo. Weka loud speaker, nataka kusali hapo eneo hilo lote. Unaelewa? Basi ustazi akaanza kusali. Kusali ghafla kule chumbani kule walipobaki mama aliyezimia na Bahati. Kwenye jeneza mule likafurukuta kobra. Unaambiwa chatu si chatu, liko hivi limesimama hivi. We Bahati alipolishuhudia kwa macho yake. We, si alikuwaga azimii yule. Alibamiza kisogo chini pa chini. Sio unaelewa? Basi yule mama ustazi akawa anazidi kuja na ile simu, anakuja kusalia, anasalia. Kilichowakuta wenyewe hawajui kilikuwaje. Ila Bahati na nili watu wamekuta watu wamejaa kibao. Watu nje wamejaa kibao. Nini? Nyoka limekatwa katwa, Bahati anaona nyoka limekatwa katwa, limekatwa katwa, limekatwa katwa, ni vipande kama vile vya sangala vile tunavyonunuaga barabarani 300 500. 200 200 vingine vimepangwa hivi vimekatwa katwa, yani wananchi wa serikali wamempasua yule nyoka. Yeah. Basi yule mdada yule nanili yule Bahati ndo anaambiwa, Bahati, kweli wewe una bahati na ubahatiki. Bahati anaangalia, kwani kutokea na nini? Akaambia, akawa anahadisiwa pale, Bahati huyu ulikuwa anamiliki ni jini. Jamani, kwanza gari lile liko wapi? Bahati anaanza kuleta tamaa tena la gari, gari ishayayuka na huyu wakati tunamkatakata alisema kwa sababu wewe ulikuwa unaelekea kuwa utajiri zaidi ya hapo. Ila kwa sababu tumeliingilia kati, anaondoka na nyumba yake iliyokuwepo katikati ya bahari anaizamisha. Sisi hatujajenga nyumba ya bahari katikati ya bahari. Mimi kwangu sio katikati ya bahari, ni pembeni tu ya bahari. Akaambia wewe ndio kwa macho yako ya kawaida ulikuwa unaona hivyo. Na ndio maana mwenzako kila kitu kaondoka nacho. Wewe utaanza upya. Bahati kashika kichwa, Mungu wangu. Yaani nianze tena upya. Bahati analia. Akaambia sasa wewe umeona zile, anaangalia sasa Bahati anamwangalia, anaambiwa umeona mamako? Bahati yuko wapi? Anaambia lile ndo fuvu lake na zile ndo nguo zake, zimebahatika kupatikana nguo na fuvu, lakini nyama zake zote zimeshagwagwazuliwa na huyu joka. Bahati alishiwa nguvu, lia. Mimi nimemsababishia nini mamangu? Mimi. Watu sasa ndo wanajiuliza sasa, kwani Bahati wewe ilikuwaje? Mbona nyinyi mnatamaa mnapenda hela za Filimaso? Hapana, mimi huyo nilikutana naye tu huyo mdada aliniomba kazi fulani, ndo akaanza kuhadisia. Watu wanasema pole pole Bahati, pole. Yaani hilo jina inaonekana lilimpenda huyo, yani we kweli Bahati yule ilitakiwa jina lake liendelezwe Bahati Mbaya.
Ustadhi Juma ndo akamsaidia. Sheikh Juma. Jamani, Sheikh Juma mnamjua? Ndo huyo ninawaambia yuko Bagamoyo. Saluti. Yaani huyo shehe, uwe mbali popote tatizo linakusumbua, weka loudspeaker ile eneo lenye tatizo, linasambaa kama moto. Yaani kama kimbunga kimepita pale kimenyakua kila kitu, ama takataka zimechomwa na moto. Kwa hiyo jamani, mnakaribishwa pia kufika kwake. Mimi simpigii plomo, yeye hayupo mitandaoni, ila WhatsApp yupo, ila sio ustadhi wa kujigamba kwamba ma TikTok sijui nini. Hana hizo mambo hayo. Sijui mapete mamia mia. Hana hizo tabia. Chochote kinacho kizuri jamani kinagharamikiwa. Kwa hiyo jamani, kwa anayehitaji namba, anahitaji nini, tutamuona dada yetu aliyetuletea story, aliyetuletea simulizi hii ambayo mpaka akatukutanisha na Bahati, na Bahati naye akatoa miujiza yake ambayo alisaidiwa na nani? Na Ustaz Juma. Mimi nawapenda, lakini msisahau kuingia katika YouTube channel yangu mkasubscribe ama mkasubscribe, alafu msisahau pia ku turn on kengele pale, like, toa comment yako. Mimi nawapenda binafsi. Bye bye.